Jambo mama, kwa jina unaitwa nani?
Jambo sana. Mimi ni Lea Abu Aimable, niko daveni wa quartier ya Mboko 1.
Leo tunatembelea Mboko, utaweza tuambia kwa juu ya security ya Mboko iko vipi?
So tunashukuru kufatana na sécurité ya Mboko. Sisi tunashukuru Mungu, maana tunaona ukimya kabisa unatanda. Wazalendo wanafanya doria kama kawaida, wamama wanaenda shambani na wanarudia na usalama, na hivyo pia ile hali ya milio ya masasi haisikilikani sana kwenye miji yetu.
Tunasikia kama hapa wakaaji wananyanyasa, sijui kama ni kweli wako wananyanyaswa ama vipi?
Sawa, kulingana na hiyo swali ya unyanyasaji wa wakaaji, mimi kwa upande wangu naweza sema kama wakaaji njo wako na tunaweza sema ma confusion mlugha ya Kimombo, sababu hapa tuna maofisi wala maservices za l'État étatique, lakini communauté nayo aussi iko na ma confusion par rapport ya madossier. Kuko dossier yenye inaweza husika na la polisi, lakini communauté inaitoa kule kula polisi wanapelekea wazalendo, na hiyo ni maconfusion. Cha pili, shirika la raia kama vile société civile nayo pia haijue maattribution zake, sababu hiyo shirika ya raia kama vile société civile ni moja ya kulinda amani ya wakaaji, lakini pia nao wana créer maconflits mwakaaji na kuhusisha hata pia wazalendo kuwatapa kwenye majina yao, nimetumwa na mtu fulani, kumbe hakutumwa na ule mkubwa kiongozi wa wazalendo, ila tu sababu ni maconflits za waraia wala wakaaji, nao wanajiingiza amo bila kujua, c'est-à-dire hawajue maattribution zao kama vile shirika la raia société civile. Kiongozi kwa upande gani?
Kama vile chef de qualité, chef de groupement, vitu kama hivyo.
Wanavifuatilia pia hata na kuhusisha mkuu kiongozi wa upande wa wazalendo, na yule mkuu wa upande wa wazalendo kabisa anakanusha hayo maneno na kusema au wote wanakuja tu kwa kupenda kunipelekea sifa mbaya, eti mimi ndio nimewatuma, lakini kuna watu wanaohusika na hiyo maneno kwa upande wa shirika la raia, sio mimi.
Vipi kuhusu wale ambao wako wanaingia maji kuroa? Tunasikia eti kama wako wanatozwa tozo ndefu sana, sijui kama ni kweli ama vipi.
Kuhusu hao wavuvi siwezi hakikisha hicho, sababu sijawahi kuona wala kusikia hiyo mahabari kama wanatozwa vitozo visio vya kawaida.
Vipi mabariere ziko nyingi sana kutoka hapa mpaka Makobola ama kutoka hapa mpaka Baraka? Ni bariere ngapi ndio ziko barabara?
Upande wa mtu kutoka Mboko kuelekea Baraka, najua kama kuna barrière 6.
Na wanalipa kila bariere ngapi?
1000.
Ni haki ama sio haki?
Sio haki, sababu mtu akifika pale ukiwaelezea eti nimeenda kama kilioni hawatakusikia, na ukiwapatia hata hela 500 za makongo wanakataa kabisa katakata, wanalazimisha mpaka mtu atoe hiyo 1000. Na wakati umekuta tayari waisha kunywa hizo pombe, na wewe pia unajisusia kufatana na afya ya mwili, unaona tu bora uwapatie hizo pesa wanazoziomba wasi kuharibu bure.
Neno yako ya mwisho mamangu, kwa juu ya nchi yetu ama na security yetu hapa kwetu Mboko.
Sawa, mimi kama vile shauri yangu kwa upande wa sécurité, cha kwanza ningeomba wakuu viongozi wangeitisha tena wale wakuu wa wazalendo kwa ajili ya ile makamba ziziko barabara, maana kaa ni nyingi sana. Mtu kutoka Mboko kuelekea Baraka ni lazima utayarishe 6,000 za kuweka kwenye mabarrière. Kuko muda mwafaka unaweza tokea mtu hakujitayarisha na hana hizo pesa kulingana na uwezo wa maisha, lakini inabidi tu uzipate na uwapatie wazalendo. Ningeomba wakuu viongozi wafanye jitihada ya kuongea na wakuu viongozi wa wazalendo ili waangalie namna gani usalama unaweza kuwa tosha, pia na kuonesha umuhimu wa kila kitengo cha serikali. Kama pia hii dossier inaelekea upande wa la polisi, polisi itetelee. Hii inahusu upande wa wazalendo, wazalendo wanatetelea ile. Inaweza pia kutusaidia hata pia na kuitisha société civile na kuonesha kazi za société civile ni nini. Sababu yoyote itatusaidia kupata amani tosha katika sekteri yetu ya Tanganyika.
Kumbusha tena watu jina lako, mamangu.
Mimi ni Mama Lea Abu Aimable, mkaaji wa Mboko, tena Daveni wa kata ya kwanza.
Hii ni Didas TV inakushukuru.
Asante.